Kuna safari moja shekhe, kama nakumbuka, tulikokwenda kule, akasema shekhe, ayatul munafiq thalatha. Shekhe, ulituambia utakuja, hujaja. Sasa alhamdulillah, kwa vile ahadi yangu niliokuwa nimewaahidi watu kwamba shekhe atakuja, basi na mimi nimekuja kifua mbele, kwa sababu siwezi nikapigwa ile hadithi ayatul munafiq. Shekhe niliwaambia kwamba atakuja ni huyu Shekhe. Karibu, tafadhali uongee na Waislamu wa Ngudu, Waislamu wa Kwimba. Tafadhali, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mheshimiwa Shekhe wa wilaya ya Kwimba, Sheikh Hamis ndugu yangu, Mheshimiwa Shekhe wetu wa kata ya Ngudu mjini, Sheikh Rajab bin Hassan, waheshimiwa viongozi wangu wakiwemo katibu wa BAKWATA mkoa, mzee wetu mzee Sina Muhammad Mwagalazi, katibu wetu wa wilaya ya Kwimba Sheikh Faisal, viongozi wangu wa baraza wakiwemo wajumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa, Ustadh Toha bin Bakari na mzee Muhammad Abdallah Ngonyoke, mwenyekiti wangu wa halmashauri ya Kwimba, viongozi wanaotoka kwenye idara ya usajili wa mambo ya ndoa, Imam Ramadhani, afisa tawala Sheikh Ramadhani Haruna Chanila, afisa elimu BAKWATA mkoa Ustadh Abdi Musa, mwambata wangu Ustadh Brisho na Bwana Sadata hapa, na nyote ambao tumefuatana katika msafara huu, wazee wangu mlioko hapa, katibu wa msikiti wetu wa mjini hapa, viongozi wangu kutoka maeneo mbalimbali katika wilaya yetu ya Kwimba, mashehe, maimamu, kina baba, kina mama, wanafunzi kutoka skuli kule sekondari, wahitimu wetu ambao leo mmetuonyesha mambo makubwa hapa, nyote mliohudhuria, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, naomba nirudie tena kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanuni zinatuelekeza ukiwa na furaha sana usiseme, na ukiwa na huzuni sana usiseme, kwa sababu ile furaha inaweza kupelekea ukazungumza hata yasofaa kuzungumzwa, ama huzuni ikapelekea ukazungumza hata yasofaa kuzungumzwa. Ndiyo maana hata ukighadhibika umeambiwa ukae chini au unywe maji. Na furaha ni hivyo hivyo, ukiwa na furaha imezidi, basi unaweza ukafanya mambo yasiyostahili. Nyie mmeshuhudia kuna watu wakifurahi mpaka anachukua mchanga anajimwagia. Sio kanuni kwa mwanadamu kujimwagia mchanga, lakini furaha imemfikisha hapo. Sasa mimi katika siku ambazo nimekuwa na furaha ni leo, na nimwambie ndugu yangu Sheikh Faisal, katibu wa BAKWATA wilaya ya Kwimba, amekuwa mganga wangu. Ukiwa na mazonge mengi alafu ukipata mtu anayekupa faraja hivi unafurahi. Na furaha yangu mimi ni kuwaona Waislamu wanafanya mambo yanayostahili katika Uislamu. Kilio chetu kikubwa katika mkoa wetu wa Mwanza ni ilmu. Sasa aliponialika kwenye jambo linalohusu ilmu, mimi kanifurahisha sana, na nilipokuja nimeona kabisa sikupoteza. Sasa nikasema mimi leo siseme sana, ila niongee. Nisiseme ila niongee, sababu nikisema nisije nikaharibu, bora niongee tu. Sasa kabla mimi sijaongea chochote, naomba mwakilishi wa Mantare aje hapa dakika moja atoe salamu. Mwakilishi wa Hungumalwa aje hapa. Mwakilishi wa Nyambite aje hapa. Na wapi kule? Na Malia wako wanne na Hungumalwa. Alafu na Sheikh Rajab atasema kidogo japo dakika moja mbili. Tuanze na wewe Sheikh, dakika moja. Useme unatoka wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza awali ya yote nitambulishe jina langu. Mimi kwa jina naitwa Saidi Kimanzi, Nakotoka natoka katika kata ya Mantare, ni shekhe wa mtaa katika kata ya Mantare.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ninaitwa Bwana Maneno Jumanne Hassan, ni katibu wa kata, zamani tulikuwa tunaita mtaa wa Ilula, ambayo niko Hungumalwa. Karibuni Hungumalwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Ibn Juma, mimi ni Imam Nyambiti inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Waziri Ramadhani, katibu wa kata ya Manya.
Sheikh Rajab, nataka useme tu dakika moja au mbili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum
Hamdan yuwafi nima wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa li'azimi sultani. Wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam ajma'in. As'alullah an yahdina sawaa sabil. Amma ba'd, kama alivyosema Mheshimiwa Shekhe, dakika moja kitaalam tunasema mbele yetu kuna neno linaitwa kubaini. Ukisikia kubaini ni mbele kidogo kufikia jambo fulani. Kwa hiyo zimebakia siku chache sana kuingia Ramadhani. Ninachokiomba tu mimi, kuna kaida moja inasema ahkamu shari sharif tabni ala al-asli, hukumu tukufu zimejengewa katika asili. Asili sasa ni Shaabani. Kwa hiyo usitoke katika Shaabani kichwa kichwa, usitoke katika Shaabani kinyamela, toka katika Shaabani kwa yakini. Fala yadilu anhu illa biyaqini, yani ondoka katika hii Shaabani kwa kupata uhakika uingie katika Ramadhani. Lakini ukitoka kichwa kichwa utopata chochote. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah.
salam. Hiyo ni nukta ya kwanza nilitaka tuifanye hapa kwa ridhaa yenu. Nukta ya pili, watoto wamefanya kazi nzuri sana.